Bana, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko ndani ya gatuzi la Siaya, gatuzi lenye sifa kedekede, eneo bunge la Rarieda. Kwa hiyo tuko sehemu ambayo inajulikana kama Uyoma, ambapo kuna mtanange ambao unaendelea hapo uwanjani katika shule ya sekondari. Kwa hiyo kuna tournament ambayo inapigwa hapo ambayo inajulikana kama Teresa Oyieko, ambapo tunataka kuongea na ambao wanahusika pakubwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa katika sehemu hizi. Aise, ningependa kwa heshima zako utupe majina yako kamili na unaichukuliaje mishi ya siku ya leo?
Asante sana. Majina kamili naitwa Duncan Ouma.
Takushikilia mic. Aha.
Lakini najulikana kama Moido.
Naam.
Hiyo ndio jina ile ya mtaa.
Mhm.
Sasa leo nimekuja kushuhudia hii tournament imetengenezwa hapa.
Naam.
Afadhali ni tournament mzuri yenye inasaidia vijana kuweza ku showcase talent zao.
Mhm. Naam.
Na naweza kusema asante kwa wale wenye wamepanga kitu kama hii, kwa sababu wanasaidia vijana watoke kwa mambo mingi, kwa sababu wengine maybe wangekuwa nyumbani, wangekuwa kwa mihadarati, wengine wangekuwa wanafanya vitu zingine sio za kupendeza kweli.
Mm. Sure. Mhm. Mm.
So kwa hakika nashukuru wenye wametengeneza hii tournament na nimefurahi kukuwa hapa.
Mhm. Ah. Unajua uwepo wako hapa una tija chanya kwenye maisha hawa vijana. Napenda tu kujua kwa heshima zako jinsi umetizama vijana hapo wakititiga. Kuna baadhi yao ambao umewaona wanaweza kufika katika ngazi za juu kuhakikisha kuwa wamewajibika kisoka?
Kwa kweli enyewe leo nimeona vijana wako na talent hapa.
Mm.
Vijana kadhaa ni vijana wenye wanaweza cheza top flight.
Mm.
So maybe I think Kenya tunafaa kukuwa na mascouts wenye wanatembea kwa mitaa kama huku, angalau waweze kuangalia ama kuona wale vijana maybe wako na talent na wanaweza kuweza kucheza kwa top flight, waweze kuwasaidia mapema, kwa sababu unajua pia football iko na rika, kuna rika ikifika pia unajua hauwezi cheza mpira, so ni vizuri at least wakichukuliwa mapema, then wanaweza kuwa watengenezwe wakuwe kitu, wakuwe mtu mwenye maybe anaweza saidia pia hii mtaa baadaye kwa upande ya mpira.
Sure. Mm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Sure. Mm. Sure. Mm. Mhm.
Yes.
Umesema kuwa kuna wakati fulani kama umri umekwenda mtu anashindwa kusonga songa. Sasa ukiangalia vizuri, tukijaribu kuangalia timu ya taifa ya Harambee Stars, mara nyingi huwa ana recycle tu wachezaji. Unapata mwingine anacheza Sweden, mwingine sijui yuko kule Saudi Arabia, sijui mwingine yuko wapi, lakini hawa vijana ambao wako katika sehemu za grassroots hapa wanapuuziliwa sana. Sijui hali kama hiyo wewe unalichukuliaje?
Okay, kusema kweli siwezi sema wana recycle kwa sababu unajua pia kocha maybe ako peke yake, hawezi tembea kila mahali, na labda unajua wale wako Sweden wako majuu wanaonekana kwa television kwa sababu mechi zinachezwa kila wakati, ama wale maybe wanacheza Premier League wanaonekana kwa sababu coach atakuwa anaona hizo game juu ziko karibu Nairobi.
Mm. Naam. Naam.
So maybe naweza imiza tu maybe wale wakufunzi wa national team kama wanaweza pia weza tembea mpaka huku mashinani waweze pia kuangalia talent, kwa sababu kuna vijana wazuri sana, na ukipata wakiweza kutembea huku, then utapata ile recycling maybe itapungua, kwa sababu watapata mtu mwingine mzuri wa kureplace ule mwingine mwenye maybe miaka yake imeenda kiasi.
Naam. Mm. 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 Mhm. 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 Mathare United umewajibika pale kwa miaka mingapi hivi?
Nimecheza, nilianza nikiwa Mathare Youth kitambo.
Naam.
Kwanza nilianza, nimeenda Norway nikiwa na 16 years.
Aha.
So kutoka hapo nimecheza Mathare Youth, then nikaenda Mathare. So Mathare nimekaa karibu 4 years, but sahii niko kwa ile nini ya transition sasa, nataka kutoka naingia upande wa maybe kucoach ama kukua kitu kwenye kwa mpira, kwa sababu hiyo ndio kitu imenilea.
Mhm. Mhm. Ah. Mm. Ah. Mhm. Kwa mtazamo wako unadhani pembejeo zipi ambazo zinaweza wekwa kuhakikisha kuwa hao vijana wametolewa katika zile sehemu ambazo tunajihisi ya kuwa wamekwama? Kwa maana ukiangalia vizuri vipaji vipo, na vile vile hapo mwanzoni pia umetaja issue ya scouting. Eh? Sasa kuna kile ambacho tunachokiita beyond scouting ambacho kinaweza fanyika kuhakikisha kuwa hivi vipaji tumevipata na kuhakikisha kuwa wamewajibishwa.
I think hapo beyond scouting kitu inaweza fanyika.
Mm.
Unaona sasa kitu kama hii leo ukiweka hivi maybe umechukua mechi umeweka kwenye mtandao, watu wengi wanaona mtandao, wanaweza ona vijana hapo waone, ah, huyu kijana maybe Mtu anaweza anza kumfuatilia.
Mm. Naam. Naam. Mhm.
So wanahabari pia wakikuja wanaweza pea vijana exposure, waweze pia kuonekana na wale makocha maybe waweze fika huko.
Exposure.
So ni vizuri sana kwa sababu siku hizi unajua unaweza pata kitu hata yenye ujui kwa mtandao. So ni vizuri wanahabari pia wafike huku mashinani, waweze kutelevise hizi tournaments, ndio hao vijana pia waweze kuonekana. Isipokuwa maybe kama scouts hawezi fika, but then through internet ama through television, then wanaweza kuwa wanaonekana.
Sure.
Yes.
Sasa ningependa kujua pia wakfu wa Oyieko, Bishop Oyieko, na tournament pia imeandaliwa hapa na Mama Teresa Oyieko. Unadhani hii tournament ya leo ina impact gani kwa maisha ya vijana ambao wanajaribu kujikwamua na kujiweka wazi ndio angalau wapate ile exposure?
I think ni kitu mzuri sana kuiweka kwa sababu ukiangalia umri wa hawa vijana, unaona wengi wengi wako shuleni na hapa ni shule, na maybe walimu pia wako hapa wenye maybe wanafundisha kwa shule tofauti zile mzuri.
Naam.
So kwa hiyo unaweza pata mwingine anaweza pata sponsorship, maybe aende aweze kusoma bure, amalize shule na endelee na mpira yake. So I think inaweza touch life za vijana in a different way, kwa sababu jui leo nani ako hapa.
Naam.
Unajua maybe kuna mtu tu ametembea tu but ako na uzito mahali, so anaweza kuwa ameona mtu then amue huyo kijana anataka kumshikilia mkono na nimfikishe mahali maybe anataka kufika.
Naam. Aha. Naam.
So ni vizuri vitu kama hizi zikiorganiziwa, kwa sababu huwezi jua nani amekuja. So unaweza pata tu kuna mtu mmoja maybe anaweza pata luck yake hapo, ashikiliwe mkono na afike mahali akina Olunga amefika, ama mahali pia si tumefika.
Naam. Aha. Katika zile harakati za kunywa jamvi, tutoke kwenye reli kidogo. Ningependa kujua Mathare United kuna wakati fulani wameenda relegation, alafu baadaye sasa hivi wamerudi kwa moto na radi. Siri inaweza kuwa nini?
I think siri tu ni kukua, unajua kwenda relegation teams una relegation mpaka Man City washaenda, Manchester wameenda, lakini ile kujikakamua na mnasema majamaa tunaweza, na mnaweka mikakati tunawezaje hii maybe tukienda nationwide ama NSL ni gani tunaweza fanya tuweze kurudi tena mali tulikuwa.
Naam. Naam.
So ni hiyo tu, I think mikakati iliwekwa mzuri na pia kocha akafanya kazi yake mzuri na akaweza kufanya vijana pia motivation kidogo, unajua wamepata sponsor kidogo, so hiyo motivation pia ni muhimu kwa sababu inafanya mtu hata akienda nyumbani anajua nimeenda na kitu kwa mfuko, so kesho lazima nijitume zaidi.
Naam.
So unapata hiyo inafanya inapea mtu motisha, anaweza acheze. Ndio maana I think Mathare waliweza kufanya hivyo na wakarudi tena Premier League.
Kuna mabadiliko ambayo yalifanyika katika uongozi wa shirikisho la soka humu nchini, ambapo McDonald Mariga pia aliwahi kupiga mwingi kule ughaibuni na anashirikiana na rais wa shirikisho la soka humu nchini ambaye anajulikana kama Muhammad. Sasa hiyo combination sijui wewe unaichukuliaje?
Okay, sidhani ni combination mbaya kwa sababu Mariga amekuwa kwa ball, anaelewa zile shida maybe wachezaji wanapitia, anaelewa maybe pia uzuri ya uchezaji na anajua mchezaji kuna zile benefit mchezaji anaweza pata na zile vitu maybe anaweza fanya akacheza mpaka maybe mahali yeye alifika.
Naam. Naam. Sure.
So I think it's a good combination because Hussein pia amekuwa kwa ball akiweka tournament hizi za extreme sports tumezicheza, watu wengi wameonekana kwa hizo, wamekuwa Premier League. Watu wengi pia maybe wamepata pesa kwa hizo nini wakaendelesha shule. So imekuwa ni watu wamekuwa kwa ball na wanaelewa ball, so I hope maybe hawatakuwa wale kwenda pale maybe kwa sababu ya jina tu, but wapige kazi.
Wapige kazi.
Unajua kazi tu wakipiga, Kenya itakuwa sawa na tutafika hata AFCON.
Okay. Sasa mimi nimefurahia sana, wewe ni kijana ambapo chimbuko lako ni gatuzi la Siaya, sio? Sasa ningependa kujua ujumbe wako kwa vijana ambao wangependa kushiriki katika michuano kama hizi lakini hawakufanikiwa, na vile vile kuna wengine ambao wakati huu wanashiriki. Sasa vijana kwa ujumla unaweza waambia nini? Talanta inalipa, talanta ina hela ama nini?
Kwa vijana kwa ujumla, talanta inalipa na talanta ina hela. Hiyo siwezi wadanganya. Hata ukiangalia saa hii the best paid people in the world, they are athletes. So talanta inalipa na wale wanaweza pata chance, ukipewa chance Jionyeshe, huwezi jua ni wapi.
Aha.
Usiende hapo na maringo mingi. Wewe cheza yako, hiyo ingine wachia God. God atajua siku gani ama siku yako itafika lini, unajua, kwa sababu huwezi jua.
Aha. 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 Naam.
Unaweza kuwa umekuja tu kucheza tu ile, lakini baadaye unajipata uko Gor Mahia.
Aha. Sasa mimi nimeshukuru sana vile umenyenyekea na kuongea na Habari 254 na vile vile kuwapa ushauri nasaha vijana ambao wanakuangalia kwa njia moja au nyingine, kwa ajili kuna vile umewa inspire. Unajua vile umekuja pale wakasema kuwa wakuite at least uonge nao, mimi nimefurahi sana. Sasa next time kuhakikisha kuwa pia unaweza kuja na wenzako pia.
Takuja nao, tawabeba. Ni vile nilikuwa na shughuli ghafla, so hata nimefika leo asubuhi, lakini nimesema hata sitalala kwa sababu kuna hii, at least nikuje nione vijana na niwape motisha, niwape moral waweze kushiriki vizuri kwa hii tournament.
Ehe. Naam. Aha. Naam. Sasa mimi nimeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru.
Asante.
Asante.
Thank you.